Sababu most of us tumeshazoea kitu kimoja, tumeshazoea hivi structure kama hivi, na ndo tumesomaga, watu wengi tumesoma vitu kama hivi kwamba this one is the liquidity area, kitu kama hiki kwamba price itakuja hapa, ikivunja hapa ndo itafanya nini, isipovunja hapa ndo itafanya nini, si ndivyo? Tumeshazoea hivi kuona something like this, umeona? Lakini kwa lugha nyingine tumeshazoea hivi, lakini pia tuna hivi vitu vingi hivi, the highs and lows hizi zinaonekana sana katika lower time frame, na ndio maana most of us tumeenda katika lower time frame, tumejirudia kwenye lower time frame, at the end of the day tuna lose. Kwa hiyo mimi nikagundua kitu kimoja kwamba if you learn to look at the same things, lakini if you learn to study them in the higher time frame, how they are happening, that is the way you can make money, you can make huge cash. Okay, sawa. Sasa what if price inaenda na candles kama hivi? Let's say una trend ambayo inakuwa inaenda katika namna hii hapa, ambayo ina print just bullish candles, ina print just bullish candle. What are you going to do ukiona una trend ambayo ina print only bullish candle kuelekea juu? How will you know kwamba now price imeweza ikawa imefanya shifting au price imevunja structure na vitu kama hivyo? Sawa, hichi ndio kitu kikubwa ninachotaka kuzungumza. Lakini sasa kabla hatujaja katika kitu hichi kikubwa kabla hatujaja katika hii point hii ambayo nataka nizungumze, naomba niwarudishe nyuma kidogo. Naomba niwarudishe nyuma kidogo katika movement ambazo zinatokea sokoni. Yaani kwa mfano, let's say kwa mfano hapa ndo hii ndo labda this is the major swing point. Price imeanza kubuy, imebuy, then ikaanza ku retrace, si ndio hivyo? Alafu price ikaenda kutengeneza new high, si ndio hivyo? Ikaenda kutengeneza new high. Naomba tu discuss from hapa. Je, price inavyokuwa imesell katika hii point hapa, je, hii sell imesababishwa na nini? Umeona? I wish kama ningekuwa nafanya live Zoom na watu wanijibu, lakini okay. Price ikisha sell hapa, hii sell inaweza ikawa imesababishwa na mambo mawili. Umeona? Either kuna watu wame take profit out of the big move ambayo tayari imesha happen, kwa market imepoteza momentum kwa sababu kuna profit imekuwa taken out of the market ikasababisha hii movement ya kwenda chini. Umeona? Ama sababu ya pili inakuwa either kuna watu walikuwa wamekuwa filled their price somewhere katika this area, katika hii area hapo wamekuwa filled, yani kuna watu price zao zimekuwa filled somewhere hapo, then ndo movement imetokea. Kwa hiyo movement inaweza ikasababishwa na mambo mawili, either kuna price imekuwa filled somewhere hapa, as kuna limit orders zilikuwa somewhere above zimekuwa filled and then price imeanza kushuka chini. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili inaweza ikawa kwamba kulikuwa na huge positions ambazo zimewekwa hivi, zimewekwa katika certain positions, sawa, zimeanza kwenda and then kutokana na kwamba hizi huge positions zilizowekwa hapa tuna assume kwamba zimewekwa na mabanks, lakini tunachokijua kwamba kuna huge orders zimeingia katika this swing point. Kwa maana yake price ilivyokuwa inaenda juu, retail trader wenyewe wanachokiona ni nini? Retail trader siku zote anaona, yani retail trader mwenyewe, yani retail trader anachokiona ni kwamba price ikienda juu anaangalia kubuy, na ndio maana unakuta most of the strategy wanataka ile break and retest, wanataka price iwe inaenda juu ili wabuy. Lakini mi nadhani moja kati ya namna ambayo unaweza ukapunguza loss at least kwa asilimia hata 40 ni kwamba price ikiwa ina sell, look for buys, and when price is buying, look for sells. Nadhani hiyo ni moja kati ya njia ambayo unaweza ukapunguza loss yani hata kwa asilimia fulani hivi 40. Lakini price ikiwa ina buy, yani candle zinapiga juu, wewe unataka tu udandie candle uende juu, ni rahisi sana kuwa loser when it comes to trading, kwa sababu that is how the retail traders are doing. Na tunajua kabisa kama that is the way retail traders are doing, most 90% of them are losing money. Then you have to do the opposite. When the price is selling, then look for buys. When price is buying, then look for sells. Okay? Sasa hapo ndo tutaangalia sasa na in which time frame na vitu kama hivi. Sawa? Ingawa wanasema hata kama price is selling, look for buys, and price is buying, look for sells, lakini always follow the trend. Hizo ni kauli mbili tofauti. Look for buys when the market is selling and look for sells when market is buying. Sawa?
And following the trend. Umeona? Follow the trend hai, yani sio hiyo kauli ya kusema follow the trend sio kauli sawa na ile kwamba you look for buys when the market is going up. Haiko hivyo kwamba trending inaenda juu na wewe una look for buys. Always follow the trend, lakini look for sells when market is going up and look for buys when the market is going down. Hiyo ishike hiyo, iweke kwenye daftari. Kwa lugha nyingine, kama participants ambao waliingia katika this position walikuwa ni wengi sana, maana huge positions zilikuwa zimekuwa open katika hii price, na hii inaonekana katika major swing point. Unakuta ile price ilikuwa limetoka huko juu limekuja limegeukia hapo, maana tunaamini kwamba lot of orders zimekuwa filled katika this price and then market imeanza kwenda juu. Market ikianza kwenda juu katika higher time frame inaonekana hivi, katika lower time frame watu wa 15 minutes, 5 minutes hapa ndo wanadumbukiza kibunda, watabuy humo mote, watabuy humo, watabuy, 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 watabuy humo, yani price ikiwa inaenda wanaendea, wanabuy, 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 wanabuy. So a lot of people wanakuwa wanabuy, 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 they are still buying. If price ikifika, oh, they are still buying mpaka katika hii point ambayo labda price inataka kugeuka, they are still buying. Kwa hiyo kuna kauli inasema if everyone is buying, who is making money? No one is making money if everybody is buying, kwa sababu these buyers, they need more sellers ili waweze kuenda kuipeleka hii trend kuelekea juu, yani they want to go up, so they need more people to make decisions, they need more people to sell, ku sell so that they can buy, so that they can have liquidity, so that they can buy. Kwa hiyo price kushuka chini, either price kushuka chini hivi kunaweza kukasababishwa na hawa, kwa sababu wanaona sasa everybody is buying, then they take some of the money out of the market. Sawa, when they are taking money out of the market, ili sasa kupunguza volume, yani volume, yani ile bullish volume wanaipunguza. Kama bullish volume inapunguzwa, umeona, market will go down kwa sababu these guys, kwa nini tunasema the banks ama the big boys, these guys have control of the market? Kwa sababu they have control in liquidity. Liquidity maana yake ni orders simply. They have control in that, and if you have control in that market, you can take the market anywhere you want. You can call also the market anywhere you want, kwa sababu the market follows liquidity. Market inaenda kufill hizo pending orders, kwa sababu the moment market ina follow liquidity ndo inavyo ina create hiyo movement. Kwa lugha nyingine, market ninavyosema market follows liquidity, maanake hivi, let's say market iko katika point hii hapo, umefungua market ikienda chini itaenda kufill liquidity in form of limits, umeona? Market ikienda juu inaenda kufill limits in form of stops. Kwa kitendo cha kufill stops, kufill limit, kufill stops, kufill limit ndo kuna create bullish trend. Kwa lugha nyingine, without liquidity there is nothing, au kwa lugha tu nyingine, without orders, umeona, there is no movement. Sawa, so we need orders, we need liquidities. Most of them inakuwa in form of pending orders, umeona? We need these pending orders kwa sababu this is how major players are participating. Most of them are participating by pending orders. Manake they are calling the price, they want price to reach somewhere. They wanaweka certain liquidity and price will come and fill it. Kwa the process of filling those limits, fill stops and limits and stuff, ndio ina create hiyo randomness ya market unaoiona, ambayo hiyo randomness sometimes inaweza ikawa randomness katika juu, ndio tunasema bullish trend, lakini randomness inaweza pia ikawa chini, inaelekea katika direction ya chini, inakuwa tunasema ni bearish. Lakini technically price is not bullish, technically price is not bearish, it is the chaos. Yani ni chaos tu, yani ni inaenda juu chini, it is the chaos, kwa sababu price inaweza ikaenda juu, somebody call it chini, imekuja chini, price imeenda tena juu, hivyo hivyo. So it is the chaos, chaotic. So sisi retail trader tunachokifanya, we are trying to learn how to profit from hiyo chaotic. Ndio maana tunaanza kuzitenga, tunasema hii bullish trend, hii nini, just and kutafuta tu namna nzuri ambayo we can get into the market and trade that chaos to find market. We are finding the way to make profit from the chaos. Turudi sasa kwenye point yetu kabla hatujasahau. Kwa hiyo nimesema sometimes price inashuka chini because people are taking off the profit. Lengo la kutake profit au kutake off money out ili kuwafanya, sababu volumes inapungua Then price itaanza kushuka chini. Price ikianza kushuka chini, obviously retail trader yeye hana dogo, yeye ngoma ikishuka chini yuko nayo. So retail trader wao wakiona ngoma imeshuka inafanya retracement, wataendelea kusell, sawa, wataendelea kusell. Why? Kwa sababu they know kama ngoma imeshabadilika. Kumbe price tu inakuja, hawa jamaa they have their limits katika certain price, umeona, they have their limit katika certain price. Price inakuja ina fill hizo limit, ndio inaenda kutengeneza new high. Sawa. Sasa hii ni namna ya kwanza ambavyo retracement inatokea. Yaani hii ni definition ya kwanza ya retracement. Definition ya pili ni kwamba price imeenda, ilikuwa iko bullish, then imekuta kuna orders zipo, yani imekuta si hapa price walibuy, sawa, si ndio hivyo? Sasa kuna watu wengine wapo somewhere, kuna volume fulani iko somewhere. Hii volume iko katika in form of limit, si ndio hivyo? Kuna volume ipo somewhere ambayo inataka kuingia sokoni. So hii volume inataka kuingia sokoni. Kumbuka hawa they will never close some profit, lazima wapate mtu wa kufanyaje, wa kumuuzia, kwa sababu walikuwa wanabuy. So ili waingie, lazima kuna mtu awe anataka kusell ili hao waweze wakatoka sokoni katika volume ile ambao wanataka kusell. Sawa. Kwa lugha nyingine, mpaka market sometimes ishuke chini, maana yake nini? Price imeenda juu, imeenda kufill in zile limit orders ambazo zilikuwa zimewekwa. Maana yake nini? These guys wame take some of the profit of the market, they let the bears to be in for a certain moment, and then the major trend hao ambao wana volume kubwa katika this position, they are waiting for the price kufika katika certain level ili waweze na wakafanya maamuzi na vitu kama. Kumbuka anaposema wanasubiri wana nini, sio kwamba kikundi cha watu ama labda kibenki fulani kimekando kinaangalia. No, kumbuka forex ni collective decisions, collective decision based on psychology, based on yani I wish kichwa changu niweke hapa, yani niweze kuelezea vile ambavyo kichwani mwangu ambavyo imekaa. Yani kwa lugha nyingine, this is collective decisions. Collective decision manake ile chati imekaa more psychological, na ndio maana kutrade currency watu wanakimbia, wanasema kutrade currency ni ngumu kwa sababu it's more psychological. You need to understand, yani watu wanafanya decision, kuna vitu vina trigger watu wafanye decisions. Kwa hizi tunazozungumza hapa ni collective decisions, sio ki hedge fund kimoja au sio benki moja ndio inafanya kwamba inafika hapa. No, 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 no. We are talking about collective decisions, kwa sababu chart ni representation of collective decisions ambazo za participants wote wanao participate sokoni kununua na kuuza hizi contract. Sawa. Kwa hiyo that means kama hapa kuna buyers wapo somewhere, then kuna sellers wapo. Kumbuka big banks zina communicate. The big banks communicate. I'm telling you. For example, utakuta let's say kuna certain hedge funds labda huko imefanya maamuzi fulani makubwa na inataka ku take profit of the market, inaweza ika communicate, they communicate, actually they communicate. Na ukiangalia hata YouTube, ukienda YouTube ukiangalia zamani zamani, videos za zamani zamani za matrader, utaona namna ambavyo walikuwa na trade. Sometimes alikuwa anapiga simu, "Hey, I want to short. Mimi niko kwenye institution fulani, I'm shorting at same fulani. I want to short," manake anataka kutoka. Mimi niko kwenye long position. You can short katika sehemu ile ili yeye apate liquidity ya kutoka sokoni. Maana akishort, maana price will go down and he will make money. Umeona? He will make some of the money, then anakwambia mimi na short mpaka sehemu fulani hivi. Na namna ambavyo hii operation inatokea, of course nimeielezea vizuri zaidi kwenye Traders Playbook. Nimeweka maelezo mazuri kabisa kwenye my upcoming book. Nimeweka maelezo mazuri zaidi. Umeona? Sometimes kuelezea, kuandika ni rahisi hata kuliko kuzungumza, unajua? Yes. Kwa hiyo of course nimeandika na nimeonyesha pale according to my understanding namna ambavyo nimefanya research nimeona. Kwa hiyo hapa ambapo price inakuja kufill order somewhere hapa, kunakuwa na characteristics ya candlesticks ambazo zinafanyika hapa. Na kumbuka Characteristics za candlesticks zinazotokea katika swing point ndio zitakazoweza kukusababisha wewe ufanye maamuzi either ya kujoin our sellers ama kuachana nao. Sawa. Sasa nitawapa this secret siku moja. Sasa let's say price ilikuwa iko ina buy, sawa, ikakutana na level, let's say hii level ni ya daily, sawa. Kumbuka hii price ilikuwa ina buy, labda hii price inaenda inaitafuta level ya weekly iko huku juu, lakini imekutana na level ya daily, hii level ya daily hapa. Hii level ya daily italeta reaction katika price, italeta reaction katika hii price kushuka chini, na level ambayo inaweza ikairudisha hii price kuelekea juu ni level ya weekly time frame, maana level ambayo ina time frame kubwa yenye nguvu zaidi ya daily. Lakini this only happens kama price katika hapa, katika swing point hapa ilionyesha kama price ilikuwa inataka kuendelea kubuy, lakini kuna orders zilikuwa triggered juu. Kwa lugha nyingine, kama hii swing point hapa ilikuwa ni candle ambayo ilikuwa ina high, alafu candle nyingine ya daily ikafunguka ikaenda kupitisha wicks huku juu, manake nini? Kulikuwa na momentum ya bullish ilikuwa imetokea huku chini, sawa, imefika katika hii point hapa. Baada ya hapo hii candle ikaenda ikapitisha wicks, manake ilienda ilifill order, ndio maana tukashindwa kufunga above, kwa sababu kitendo cha candle hii bullish kufunga hapa, kitendo cha candle nyingine kufunga above hapa, manake nini? Ikifunga above closing price, I mean the high of the last day ama last week, tunasema hii price bado ina momentum ya kubuy. Kwa hiyo kama price ikienda ikipitisha wicks katika previous either daily highs, previous weekly highs, tunasema kuna orders zimekuwa filled above, then price is going down. Sio? Sasa kama katika daily time frame hichi kitu ndo kilitokea katika hii retracement ya kushuka chini, kumbuka basi hizi manake kuna orders zimekuwa filled hapa, ambao kama hii ni daily time frame, the only place ambayo inaweza ikastop hii movement ni hiyo place lazima iwe ya time frame kubwa, either iwe ya weekly ama monthly. Haiwezi ikawa stopped na any level ambayo sio ya weekly ama ya month. Lakini kama umepata movement ilikuwa ni bullish, let's say movement ilikuwa ni bullish, sio hivyo? Movement ilikuwa ni bullish, let's say movement ilikuwa ni bullish, hapo kuna vicandle, then candle ikaanza kufunguka bearish, ikaanza tu kufunguka ikaenda tu bearish kama hivi, ikaenda tu bearish hapa. Basi hapa kinachofanyika ni kwamba kuna retracement inatokea, lakini retracement mostly imekuwa influenced with maybe bulls waliokuwa wameanza kuingia huku ndani, they just took some of the profit and then price ikaishiwa nguvu, ikashindwa kuendelea na ikaanza kushuka chini. Probably itaendelezwa kwenda juu with the next daily level ambayo itakutana nayo, the next daily level ambayo ina maintain hii movement yote ya bullish. Sawa. Haya. Hicho kitu cha kwanza. Sasa that daily level, hiyo daily level inaweza ikawa ni nini? Hiyo daily level inaweza ikawa ni area ambayo ina maintain trend. Kumbuka daily level inaweza ikawa ni area ambayo inaweza ika maintain trend, na ndio maana mwanzoni kabisa nilikuwa nimewapa concept kwamba watu wengi tumezoea hivi kwamba price hivi ndio unasema hii ndio area hivi. Sasa what if price inatengeneza candles kama hivi, inatengeneza candles kama hivi, ina maintain trend kutengeneza candle hivi. Kwa manake hiyo eneo ambao unalolizungumzia ambao itakuwa ni eneo ambalo lina maintain trend kwenda juu, maana ni eneo hili ambao ndo tunaitaga defense line. Kwa kama kutakuwa na retracement hapa inafanyika hapa, inaweza ikawa retracement inafanyika hapa. Kama hii price haikupitisha wicks huku juu kabla ya kuvunja huku chini, probably hili eneo linaweza lika hold market kuendelea juu kwa sababu ni retracement tu. Lakini kama hii candle kabla ya kuanza kushuka chini ilianza kupitisha wicks huku juu ndio ikaanza kushuka chini, basi price probably inaweza ikaenda na ikawa stopped na eneo la time frame kubwa kama vile time frame ya weekly and above. Sijui kama hata naeleweka, lakini I hope you guys understand. Ngoja nitoe mfano. Sawa, ngoja nitoe mfano. Ngoja nitoe mfano.